Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, nastamir fi durusina min kitabi tauhid. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu tauhid insha Allah, na leo tunasoma katika masala babu min ashirki an-nadhru li ghairi llah. Yani mlango huu unazungumzia shirki, kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Kuweka nadhiri ya kitu ambacho unaweka nadhiri huweki kwa sababu ya Allah, ni kwa sababu ya kitu kingine kisichokuwa Allah, ni katika shirki. Amesema Allah, qauluhu Allahi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri, wanapoweka wanatekeleza. Wa qauluhu, na kauli yake wama anfaqtum min nafaqatin, na yale ambayo mtakayotoa nyinyi miongoni mwa vitu vya kutoa, au nadhartum min nadhrin, au mkadhamiria katika nadhiri, mkanadhiria katika nadhiri, fa inna Allaha ya'lamu, basi hakika Allah yote hayo anayajua. Wa fi sahihi, na katika sahihi Bukhari, ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah mwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qal, amesema man nadhara an yuti Allah falyuti'hu. Man nadhara, yule ambaye atakayeweka nadhiri, an yuti Allah, kwamba atamtii Allah, falyuti'hu, basi amtii Allah. Wa man nadhara, na atakayeweka nadhiri, an yasi Allah, kwamba atamuasi Allah, fala yusihi, fala yasihi, basi asimuasi Allah, na akasija akatekeleza hiyo nadhiri yake. Kwa hiyo shirki, kuweka nadhiri kwa siku ya Allah ni katika shirki. Sasa katika mambo ya maasi kuweka nadhiri ni shirki. Wewe unaweka nadhiri, pengine mie mwanangu akipasi, basi pengine nitakwenda kuchinja katika mzimu fulani, au pengine unaongea na majini, ukimfanya mwanangu afaulu shule darasa la form 2, form 3 au form 4, mimi nitachinja ng'ombe, nitakuchinjia ng'ombe. Unamwekea nadhiri jini, na kweli mtoto wako akienda kule unaenda kuchinja ng'ombe kwa sababu ya jini. Hizi zote nadhiri ni haramu, hazijuzu na ni shirki, ni miongoni mwa shirki. Anasema fihi masail, na ndani yake kuna masala. Masala yenyewe yako kama matatu tu masaili yake. Alula la mwanzo, wujubu alwafai nadhri. Tumejifunza wajibu, ulazima wa kutekeleza nadhiri. Unapoweka lazima utekeleze, madamu sio maasia. Athania, la pili tulijifunza hapa, idha thabata kaunuhu ibada lillahi, itapothibiti kwamba ile nadhiri ni ibada ya kumwabudu Allah, fasarfuhu ila ghairihi shirki, basi kuifanya ibada ile kwa asiyekuwa yeye Allah ni shirki. Idha thabata, itapothibiti kaunuhu kwamba hichi jambo hili ni ibadatu lillahi, ni la kumwabudu Allah, ulifanya kwake ni kumwabudu Allah, basi fasarfuhu, basi kulifanya jambo hilo ila ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, ni shirkun, ni shirki. Nadhiri ni jambo la ibada katika Allah, kwa Allah. Wazaona kanadhiri kwa jambo jingine, basi hiyo unakuwa ni mshirikina, umefanya shirki. Hilo ulifanya jambo la shirki umelifanya. Na shirki ni jambo la hatari kubwa sana. Pia anasema thalitha ya tatu katika masaili la tatu, anasema anna nadhra almaasiya, kwamba kuweka nadhiri kwa maasia, la yajuzu alwafa'u bihi, haijuzu kuitekeleza nadhiri hiyo. Ukiweka nadhiri kwa sababu ya maasia, kwamba utafanya maasi, basi haijuzu kuitekeleza hiyo. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aisha ambayo katika Sahih Bukhari, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, yule ambaye atakayeweka nadhiri kwamba atamtii Allah basi amtii. Wa man nadhara an yasi, kwamba anaweka nadhiri atamuasi Allah, fala yasihi, basi asimuasi Allah. Kwa hiyo swala la nadhiri ni swala la ibada, na ibada hii haifai kuisarifisha tena ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah, ukaitosha kwa Allah ukamfanyia mtu mwingine kitu kingine chochote kile, ima ni kabri, ima jini, ima binadamu au mti au mapango mnayotumia wenyewe, watu wengi wanatumia hayo. Kuiweka nadhiri kwa sababu ya vitu kama hivyo, basi ni jambo la shirki, wala halitojuzu kisheria.
Ma anfaqtum, Allah asema ma anfaqtum min nafaqatin, na kile mtachokitoa nyinyi miongoni mwa vitu kutoa, maana dhatum min nadhiri, na yale nadhiri ambayo mtazinadhiria kuzifanya, fa inna Allah, basi hakika Allah yaalamu, anayajua, anazijua zote hizo. Kwa ukisarifisha kwa mwingine kwa Allah na kuacha wewe na mshirika wako, ndio akulipe kwa kile ulichokifanya. Suratul Baqara ya 27. Na DARSA yetu insha Allah itaishia hapa kuelezea haya na tulichojiona kujifunza kwamba al-awla wujubu alwafai nadhiri, kwamba wajibu kutekeleza nadhiri ni jambo la wajibu, natakiwa nadhiri itekelezwe pia, na ikithibiti kwamba ni ibada kwa ajili ya Allah, kwamba ni ibada ya Allah, basi kuisarifisha kwa asiyekuwa Allah ni jambo la shirki, haitojuzu, na ukifanya utakuwa umemshirikisha Allah. Na Allah akisema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah hasamehe kushirikishwa yeye, na anasamehe madhambi yaliokuwa chini ya shirki kwa anayetaka kumsamehe. Allah ndio anamsamehe. Kwa hiyo tufanye tahadhari na masuala ya shirki haya, tusione mambo sahal. Inshallah kesho tutaje kuangalia mina shirki alisti'adhatu bighairi llahi, pia katika shirki inshallah hilo tutaje kuangalia kesho katika DARSA yetu ya kesho. Leo alyawm naktafi bihadha, leo tunatosheka hadha, tukiangalia mina shirki nadhru lighairi llahi, katika shirki kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, yani usimkusudia Allah katika nadhiri yako, basi hiyo ni katika shirki ambayo haijuzu kuifanya Muislamu. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu.